Mnasema salamu kaulami rabbi rahim, salamu kaulami rabbi rahim, salamu kaulami rabbi rahim. Mara nyingi nyie Waislamu mnarudia ile aya mara tatu. Nimekimbia ili dakika mbili zisiishie wakati wa kutembea tu. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Dini mbalimbali, haki na amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, dakika ninazo mbili na kushukuru kwa kuja. Na washukuru sana waandaaji, Katibu Mkuu BAKWATA nakushukuru sana sana. Mufti nakushukuru sana. Mmeandaa kongamano ambalo ni kubwa. Naitwa Dr. Dennis Mchunguzi. Wengi tunakutana kwenye media, kwenye vyombo vya habari vingi. Sasa niko live na mnaniona. Nashukuru kwa kuweko hapa. Tunaongelea amani. Tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 29 Oktoba. Nishukuru wote waliozungumza na washukuru sana nyote mliozungumza. Mmeongea jambo la maana sana. Kubwa ni kwamba taifa tulilo nalo ni moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taifa hili likizama, au jahazi hili kama Sheikh Kishki Nurdin alivyosema, tutazama wote, hakuna atakayebaki. Na nimalizie kwa kusema hivi, takwa la amani liko mara tatu. Moja ni maisha tunayoishi yanatutaka tuwe na amani. Kwa hiyo yote tunayoyafanya bila amani hayapo. Takwa la pili la amani ni katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sehemu ya pili inaeleza nguzo za katiba yetu na moja ni amani. Takwa la tatu, na wamezungumza waliomaliza hapa, ni vitabu vyetu vya dini na dini zetu tunazoziamini. Kwa hiyo Bwana mkubwa mwenyewe anatutaka tuishi kwa amani. Ndani ya Qur'ani tukufu, Surati Yunus sura ya 10 aya 25, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, maandiko yako Mwenyezi Mungu anaita kuelekea nyumba ya amani na humuongoa amtakaye kwenye njia iliyonyoka. Na anasema Mwenyezi Mungu, naweza kukosea, mimi ni Mkristo, lakini katika surati Yasin, mnaposoma Sheikh Kishki katika Yasin, zile aya mnazisoma moja moja, utanisahihisha, mnakwenda moja moja, si ndio? Yasini wal Qur'ani hakimu na kalamina, mnakwenda. Lakini mnapofika aya ya 58, mara nyingi nimewasikiliza, mimi sio Muislamu, mnasema salamu kaulami rabbi rahim, salamu kaulami rabbi rahim, salamu kaulami rabbi rahim. Mara nyingi nyie Waislamu mnarudia ile aya mara tatu, ndio mnaendelea na aya zile nyingine. Lakini huku kwingine huku ina nao nuili mauta wa naktu makadamu wasara mwakulasha, hizo mnazisoma moja moja, lakini ile ya amani, salamu kaulami rabbi rahim, mnaisoma mara tatu. Maana yake nini kwa wasokuwa Waislamu? Tafsiri yake inasema hivi: amani. Hiyo ndiyo kauli ya Mola Mlezi mwenye kurehemu. Salamu kaulami rabi rahim. Na mnakwenda nayo hata mnaposoma dua zenu hivyo hivyo, mnakwenda hivyo hivyo hata mnapohitimisha dua zenu. Mara nyingi nawasikiliza tu, mnasema wa sallallahu ala sayidina Muhammadi wala ali wasabi wabariki wasalama, alhamdulillahi rabbil alamin. Mnamtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali zake, maswahaba zake na wote walofuata. Sisi Wakristu tumebeba amani kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana. Kila kitu ni amani. Ukisoma Yohana 20 mstari wa 21, kisha Bwana Yesu akasema amani iwe kwenu. Kwa hiyo kote ni amani. Kwa hiyo ndugu zangu, ni matakwa ya maisha, ni matakwa ya katiba na ni matakwa ya Bwana mkubwa Mwenyezi Mungu. Twende tarehe 29 tukapige kura kwa amani, na baada ya hapo tuendelee kuwa taifa la amani wa Tanzania, taifa tulio nalo. Sheikh Nurdin Kishki ameeleza, jahazi ni moja. Nimetumia zaidi ya dakika mbili na naomba msamaha, mnisamehe kwa hilo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wala ali wasabi wabariki wasalama, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil. Shukran sana.
Usiondoke, usiondoke. Umekuja kumletea hela huyu, asiondoke.
Na kilichonivutia zaidi na aligaie asinigaie muungwana mwenzake watu. Huyu bwana alikuwa hayumo kwenye ratiba. Nilipomuona nikamwambia, Nuhu, chumo umekiona? Akanambia lazima atakuja kupiga salamun qawlan min rabbir rahim. Bwana kapita nayo. Mungu akubariki bwana.